Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao mbalimbali ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali ambavyo vinaripoti matukio ya duniani, basi taarifa ya kile kinachoendelea kati ya Israeli na Palestina kwenye ukanda wa Gaza kitakuwa si kitu kigeni. Sasa, licha ya wito wa kusitisha uhasama na mapigano yanayoendelea kwa siku 7 mfululizo kati ya Israeli na Palestina tangu mvutano kati ya Israeli na Hamas uanze tena, ambapo zaidi ya vifo 200 vimeripotiwa kwa wiki moja. Usiku kucha, yani usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, sawa na wiki moja sasa, Israeli inaendelea kurusha makombora katika ukanda wa Gaza. Ndege za Israeli zinaendelea kushambulia ukanda wa Gaza mara kadhaa na kusababisha umeme kukata na mamia ya majengo kuharibiwa, na hii ni kulingana na taarifa ambazo zinatolewa na mamlaka huko nchini Palestina. Jeshi la Israeli limetetea uamuzi wake wa kutekeleza mashambulizi hayo likibainisha kwamba linalenga ngome za magaidi bila kutoa maelezo zaidi. Jana Jumapili, Jumuiya ya Ushirikiano wa Mataifa 57 ya Kiislamu ilikutana kwa dharura kujadili mapigano makali yanayoendelea baina ya Israeli na wanamgambo wa kundi la Hamas linalodhibiti ukanda wa Gaza. Naye waziri wa mambo ya nje wa mamlaka ya Palestina Riyad Al-Malki amelaani mashambulizi ya Israeli aliyoyaita ya uoga wakati wa ufunguzi wa mkutano huo. Hata hivyo, mamlaka ya Palestina haina udhibiti dhidi ya kundi la Hamas na ukanda wa Gaza ambapo wapiganaji walichukua mamlaka hiyo tangu mwaka 2007. Na hii ni moja kati ya video ambayo ikionyesha shughuli za uokozi zikiendelea mara tu baada ya makombora hayo yanayopigwa kutoka Israeli kuelekea Palestina. Jina langu mimi ni Kisa Daniel. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.